Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, PTV Tanzania tukasema leo ngoja tumtafute shemeji yake na Harmonize, shemeji yake na Konde Boy. Inasemekana bwana sasa hivi Konde Gang mmeamua kumsajili, kumsaini msanii mpya kwenye lebo yenu ya Konde Gang, Ibra. Hii vipi, labda wewe kama shemeji wa Harmonize una lipi la kuzungumza kuhusiana na hii?
Kwa langu la kuzungumza, tumeamua kufanya kitu hicho kwa ajili ya kuendeleza lebo yetu ya Konde Gang, kuitambulisha East Africa nzima kwamba na sisi wenyewe bado tupo. Kwa sababu kama nakumbuka tangu Harmonize alivyotoka tu kwa yani alivyotoka lebo ya Wasafi, alitangaza tu lebo yake lakini tulikuwa na msanii. Kwa hiyo ndo tukaamua kufanya usajili wa kwanza kwa msanii Ibra. Yeah.
Ilikuwa kuwaje Harmonize ambaye ndo shemeji yako mpaka kumtafuta au kumpata Ibra TZ?
Okay, issue kwamba Harmonize kwanza shemeji yangu ni mtu ambaye anapenda sana kusaidia watu. Siku hiyo mimi sikuwepo, alinipigia simu bwana, aliniambia kwamba kuna safari inabidi aende Kariakoo akachukue nguo kwenye baza show show nini. Mimi nikamwambia bwana shemeji yangu sijisikii vizuri sana, kwa kama naenda inaenda. Kweli akaenda Kariakoo akakutana na mtoto, kwamba alivyoniambia mwenyewe Harmonize kwamba yule mtoto anaimba alikuwa anauza CD. Yeah, ndio hivyo. Ndo akamchukua kwa Kariakoo, akamchukua, sijui kilichofuata kilichojiri yani kiufupi, lakini ndio hivyo.
Kwa mtazamo wako wewe kama shemeji, siku ambayo shemeji yako Harmonize alipokuja sasa kuwapa taarifa kwamba bwana, mimi kama Harmonize ambaye ndo namiliki lebo ya Konde Gang nina mpango wa kumsajili Ibra. Sasa nyinyi kama kina shemeji mlipokeaje taarifa hizi?
Hapana, issue wa kusema kwamba anataka kumsajili Ibra. Alisema tu kwamba katika lebo yake anataka kufanya usajili wa msanii yoyote ambaye atakayemuona kwa vizuri. Kwa ndo akaamua, yani ndo katika kutembea tembea hivi na hivi mihangaiko akakutana na Ibra ambaye muuza CD, ndo hivyo. Kwa hiyo riziki yake tukamchukua. Ya mtoto akasema anajua kuimba, tukabidi tumwachie namba kama yani maana shemeji yangu majibu ndo alivyoniambia, akampa namba akamcheki, basi kweli tukamuita kwenye interview tukamwangalia mtoto, yani mtoto yuko vizuri, tukaamua kumsajili kabisa.
Kijana yuko vizuri.
Yuko vizuri sana maana hata katika ile nyimbo ya Harmonize ile mpaka kesho kuna melody fulani vile yani iliyotembelewa pale kuanzia anasema kisabuni kichelema na kuendelea kote pale. Pale kati ya yule mtoto. Kweli kabisa.
Sawa sawa.
Katembea mule yule mtoto ndo alita melody ya pale.
Huu usajili ambao nyinyi kama Konde Gang mnaufanya, mnasajili vijana kama hivi wakina Ibra, inasemekana kwamba kama mnataka kufanya ushindani hivi na lebo ya WCB ya Diamond Platnumz.
Hapana, kama situngekuwa tuko kiushindani wakati tunatoka Wasafi tungeshasajili msanii yoyote mpya. Ila sisi tupo kwa ajili ya kuinua lebo yetu tu basi. Yeah.
Mbona mashabiki wengi sana wanasema kwamba nyinyi mmemsajili Ibra na Diamond Platnumz siku chache zilizopita tuliona pale ameshamsaini tayari binti yule Zuchu. Na kwa nini mmeenda kamba sambamba hivi?
Ibra yalikuwepo tu muda. Ila kwamba yani hakufanikiwa, yani hatukufanikiwa kumtambulisha, ila ndo hivyo. Alikuwepo Ibra kabla Zuchu. Zuchu naye nasikia Safi alikuwepo lakini kitambo na hakuwa Tanzania, kwa hiyo sisi tumeweza kumchukua Ibra kabla Zuchu. Yeah.
Hizi tetesi, kuna tetesi nyingi sana ambazo zinasema kwamba nyinyi Konde Gang mnanyang'anya wasanii ambao tayari wapo kwenye lebo za watu. Kama sasa hivi kuna kina Kiri, wakina Chidi ambao walikuwa chini ya King Music kule kwa Alikiba, na sasa hivi inasemekana kwamba wasanii wawili hawa mna mpango wa kuwachukua kwenye lebo yenu ya Konde Gang.
Sisi mtazamo wetu sisi tunaangalia ni msanii gani ambaye yuko vizuri. Na kikubwa tunaweka dau. Kama msanii atakubali basi tunatia dau, tunamchukua na msajili, kwa sababu sisi tunainua kwa nani, tuna mpango wa kuinua lebo yetu na sisi pia ijulikane. East Africa nzima tuijua Konde Gang ni nini. Ndio hivyo.
Kwa hiyo hata wale wakina Chidi ambao walikuwa kule kwa Alikiba kuna uwezekano wa nyinyi kuwachukua wale jamaa.
Tuna 80% ya kuwachukua sisi kama sisi katika lebo yetu, lakini sijajua katika lebo yao kule King Music inakuwaje. Ndio hivyo.
Sawa sawa. Kwa nini wewe kwa mtazamo wako nadhani kilichowatoa kina Chidi na Kiri kule King Music kitu gani labda kwa mtazamo wako nyinyi kama Konde Gang?
Mimi kwa mtazamo wangu ni maslahi, kwa sababu huwezi kukaa sehemu maslahi madogo ukaendelea kukaa na Yani kadri siku ya siku yani zinavyoenda mtu anazidi kukua, yani anazidi kukua, jina linazidi kukua. Kama Diamond leo uwezekani ukamwambia umpe labda milioni 500 labda kwa wiki, afu baada ya miezi miwili tena yani mtu azidi kukua tena ukamrudishia yani hela ukampa ile haiwezi kukubali. Lazima atatafuta sehemu ambayo iko juu zaidi. Ndio hivyo.
Kwa hiyo nyinyi wasanii ambao wanatoka kwenye lebo kubwa kama akina King kwa kina Alikiba huko, wakija kwenu mambo yanaweza kama mazuri kabisa.
So anaweza mambo atakuwa mazuri, yani tunahakikishia kabisa 100%.
Konde Gang mna mikwala nyinyi?
Ah sana, yani anakaa mbele yetu tunamuua kabisa. Tunakili. Konde Gang for everybody. Hauje kusikia hiyo.
Konde Gang mnashindana na Diamond.
Hapana, sisi hatupo kiushindani, ila sijajua tu maana mashabiki ndo mambo yao tu kusema ushindani ushindani, lakini hapana, sisi tukani sisi kama sisi kuinua lebo yetu ya Konde Gang ndo hivyo.
Sawa sawa. Lakini nyinyi Konde Gang inasemekana kwamba sasa mmeanza kuhofiwa na baadhi ya lebo nyingine hivi. Hii vipi na ukweli ndani yake?
I think ni kweli, ila na sisi hata kama tushaanza kuhofiwa kwa upande wangu mimi na ndo vizuri zaidi, yani kuonekana kwamba kwa hatua moja ama hatua nyingine lebo yetu imefikia hatua kidogo, yani kufika mbali kimziki. Maana ingekuwa kama tuhofiwi, bwana hata hajui kuimba wale bado. Na maana kidogo sisi yani katika watu sisi tuonekana sasa hivi tushaanza kutoka. Yani kikubwa ni kwamba shemeji akaze, mambo mengine afuate.
Kumekuwa kuna maoni mbalimbali ya mashabiki ambao wanafuatilia mziki wa Konde Gang kwa ujumla pamoja na Harmonize. Wanasema kwamba usajili wa Ibra nyinyi Konde Gang kama mnataka kufanya ushindani hivi na Zuchu, hii vipi?
Hapana, ukiangalia kwanza katika muziki wa Bongo Flava kuna miziki aina kama 4 au zaidi. Kuna Afro, kuna Baibuda. Kwa hiyo sisi hatuwezi kushindana na mtu ambaye anaimba aina muziki, yani aina moja ya muziki. Ukiangalia Ibra kama nilivyokuambia kuna baadhi ya njia kama tatu hivi anapita Ibra. Kwa hiyo Ibra na Zuchu tofauti, Ibra mbaya. Kwa hatuwezi kushindana nao sisi. Ila
Kwa hiyo Ibra Zuchu atasubiri.
atasubiri sana na kuna kitu kiko njiani kinakuja. Wajiandae tu mashabiki kukipokea kitu. Yeah, maana hata ukiingia katika YouTube yetu na maana tuliangalia kidogo dambu dambu wao wa YouTube wa Zuchu tumempita. Maana sisi tuna nyimbo moja lakini bala tulifanya mwenyewe, ingia YouTube utaona.
Lakini mbona ukiangalia Ibra nyimbo yake ambayo ameiposti, ile nyimbo ambayo inaitwa Nimekubali, nyimbo ina siku 6 kwenye YouTube lakini bado ina views kama 330,000 na lakini Zuchu ametoa ngoma, ile ngoma bwana ndani ya wiki na views milioni 2 na huoni kwamba kwa wanasema kwamba Ibra atamshinda Zuchu, huoni kama ni maneno ambayo kidogo ya uongo hayo?
Kuna kitu kinachoitwa kiki. Yani wenzetu Wasafi wanajitahidi sana kumtafutia mtu kiki. Ila kwa upande wa Ibra ni sio viwazi 300,000, ishafika viwazi 723,000. Kwa hiyo nafikiria nikikaa siku mbili tatu zijazo itafika milioni. Ni ujio tu wa watu.
Kwa hiyo mpaka wiki 3 ndo agonge milioni, wakati wake na Zuchu anapiga tu wiki 2 mzee mzigo milioni 2 na.
Hapana, yule kaja na albamu ila Ibra yetu kaja na single tu kwa moja. Kwa yani mpaka watu mpaka yani wampokee inakuwa kidogo mtihani. Ila na imani mbele atafanya vitu, yani vitu yani vya ajabu watu watamkubali.
Nyinyi kama Konde Gang, labda ni njia zipi ambazo mnajipanga ili kuhakikisha kwamba wasanii wenu wanawashinda wale wasanii wengine ambao tayari wana majina makubwa kama kina Rayvanny na wasanii wengine?
Sisi yani katika mkataba wetu ambao tumeweka na katika yani tulivyopanga wenyewe Konde Gang kwamba msanii yote akiwa mpya kwanza lazima tumheshimu, yani tumpe anachotaka, tumsikilize mawazo yake. Yani kwanza nafikiri tukifanya vitu hivyo tu yani mambo yetu yote yatatimia, yani yataenda sawa. Na pia katika kundi letu tuna yani tunaelekea yani tunawekana sawa. Yani pale nyimbo natoa ni muda kwa muda. Kwa kwamba labda msanii akitia melody fulani Ibra anaweza kumwekea Harmonize, yani ndio hivyo tulichokipanga kwamba tunaweka vitu viwe sawa.
Huu muda ambao tayari mpo na Ibra, vitu gani ambavyo mnaona Ibra anavifanya na vinaweza vikaleta utofauti kidogo kwenye lebo nyingine?
Kipo kama mwanzo nilichokuambia kwamba melody Harmonize kuonekana kabadilika, kila mtu alikuwa hajui Harmonize melody je kutembea, je ya Mbosso, ya nani ya nani, lakini imekuja kuonekana ni ya Ibra, na maana kidogo kuna tofauti ambao kauleta. Yani kwamba ule Harmonize tu kila mtu kashamshangaa kwamba Harmonize kuna nyimbo alitembea hivi na hivi, katembea tofauti sana kuliko watu wengine, ndio hivyo.
Kwa hiyo ujio wa Ibra ni moto.
Ni moto yani sana, tunakili tunaua.
Watu wakae mbali.
Konde Gang for everybody.
Yeah.
Yeah.
Mna uhakika lakini mmejipanga?
Yani ukiona hadi tushachukua msanii na tuna mpango wa kuongeza wasanii, basi tushajipanga kwa kila kitu.
Wasanii wengi sana wanapokuwa wanafanikiwa wanakuwaga na pete mkononi.
Na Ibra naye niliona ana pete. Ile pete ndio mambo yenyewe nini?
Hapana, ujue bwana kwa msanii inabidi kidogo jike tofauti na watu wengine. Inabidi uvae vitu vya dhahabu, silver, gold, yani vitu tofauti. So kama labda unakuta wasanii wa mtaani tu yani walivyo watajua wenyewe chafu chafu. Ndio hivyo yani.
Kwa hiyo zile pete zile ni mapambo tu, sio vitu vyenyewe.
Ya ni mapambo lakini ya madini. Yani ionekane kabisa kwamba mtu fulani ni msanii. Ya ndio hivyo.
Wewe ni shemeji yake na Harmonize. Sijawahi kukuona siku moja hata kwenye ngoma moja ukatokea. Wewe unakaa kama backbench ama ni aje?
Hapana, kazi yangu mimi ni kutafuta dancer.
Okay.
Ndo kazi yangu mimi kubwa sana.
Pale kwa Harmonize.
Kwa Harmonize kwa, ila ipo siku na imani na mimi nitajionyesha hata na mimi nijue kama kweli. Asije kuona kama labda natafuta kiki mtandaoni hapana, sio hivyo. Yeah.
Kitu gani? Watu wanasema kwamba usajili wa Ibra umeanza kuwatetemesha watu kama kina Bilinasi, Bilinenga, wakina Rich Mavoko nao kama kidogo wanatetemeka tetemeka kwamba Konde Gang sasa hivi mnaleta vichupa vile vitu ambavyo watu walikuwa wategemei kabisa. Unadhani kweli wakina Bilinasi watapigwa chini kwa sababu ya ujio wa Ibra Nation?
Unaambiwa kwanza mtu hawezi ukafikia 10 bila kuanza na moja. Kwa yani jinsi Ibra atavyofanya huko nyuma huko, basi akijitahidi mbele atafanya vitu vizuri zaidi. Anaweza akapindua kwa sababu mtu alianza game kitambo, yani alianza kashaanza tu. Ila kama ukikaza unaweza kumpindua kwa sababu Harmonize kaanza kakutatu ngapi, lakini leo ikapindua. Ya kweli ndio hivyo.
Utajisikiaje pale msanii wenu Ibra ambapo anatoa nyimbo zake, nyimbo YouTube zinakuwa labda hazitembei, unakuta naye bosi wake Harmonize naye anatoa nyimbo hazitembei. Kwa hiyo ni sawa sawa na baba na mwana, wote kama hamtembei hivi. Unadhani hii vipi?
Hapana, hapo kuna kitu kinaitwa kupanda na kushuka. Kwa hiyo ni kawaida. Sometimes nyimbo inashuka, sometimes nyimbo inapanda. Ndio hivyo mambo yalivyo. Kwa sababu hata Wasafi pale kuna rekodi ambayo imewekwa kwamba hamna nyimbo ambayo kuuza kama kwa Ngwaru ilifikisha viewers milioni 60, lakini hadi leo hakuna, ingapo lebo ya juu, lakini ndio hivyo. Yeah.
Boya ni nani hapo sasa? Maana sijakuelewa na mashabiki pia wanajiuliza Boya ni nani?
Hapana, boya hamna. Boya hamna, lakini kwamba kuna kitu kama bahati. Ndio hivyo. Yeah.
Shemeji yake na Harmonize.
Yeah.
Una mikwala mzee?
Hamna, kawaida tu. Tupo, yeah.
Harmonize alishawahi kutafutia baby baby na wewe ukawa unachezea vifua.
Hapana, kwa sababu mwenye mtoto wa kiume, huyo mtoto wa kiume anaweza kutafuta mtoto wa kiume mwenzake mchumba.
Shemeji yako Harmonize ashinde kukutafutia kitu cha ukweli mzee, na wewe ukatulia mahala pazuri.
Sasa ninavyotembea na Harmonize wa chumba sinaonekana, sinaona nifuata na mimi nataka namba za Harmonize, na maana nikitaka sina nachukua hapo hapo naponea. Yeah, ndio hivyo.
Kwa hiyo unajitafutia.
Najitafutia mwenyewe.
Lakini unaweza ukakosea njia mzee, ukaenda baada ya kwenda kusini ukaenda magharibi.
Hapana, siwezi nikakosea. Sio wajanja mjini bwana, tumezaliwa mjini na tumekulia mjini, kila kitu mjini. Kwa hiyo siwezi nikalong, yani siwezi nikalong way, ndio hivyo. Yeah.
Una mbwembwe sana.
Hamna, kawaida tu, ndo maisha.
Kitu gani ambacho unawaambia mashabiki ambao wanafuatilia muziki wenu wa Konde Gang na kile kitu ambacho mnakifanya kusajili kama wasanii wapya kama hivi?
Nachowaambia mimi kwamba wajiandae tu kuzipokea kazi zetu, na tuna imani muziki yani lebo yetu ya Konde Gang tutaifikisha mbali. Ndio hizo salamu zangu za mwisho. Yeah.
Una chochote cha labda kuimba ngoma moja hivi ambayo tayari unaifahamu kabisa kwenye lebo yenu ya Konde Gang kwamba nikisikiaga ngoma hii kwenye lebo yetu basi moyo wangu unamwemeleka mzee?
Let me tell you my story. Nimezaliwa Mtwara, Tanzania, huko kijijini Chitoholi. Hapa mjini nimezamia, ndoto zilikuwa kucheza boli, mara ghafla kwa mziki zikamia. No no no, my daddy I'm sorry, swala sana kupenda uliposikia. Inatosha hapo.
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.